Tumeona maandamano ya Libya yameleta vurugu. Leo Libya kumekuwa na marais watatu nchi moja, haikaliki. Tumeona Iraq. Sasa hivi Iraq, jamaa yangu moja juzi naongea naye kwa Baghdad, anasema Mwaipopo Baghdad kama vile Mbagala, kuisha kabisa, hamna kitu. Nchi iliyokuwa na nchi ya yani ni nchi ambayo ina ushawishi. Leo Libya imekuwa sisi Tanzania ndio tunawasaidia wa Libya. Watu wote wako tabani, watoto wameuawa, vijana wamekufa maji wakikimbia wakienda nchi za kimagharibi. Sasa kuna watu wako nje ya Tanzania, kazi yao ni kushambulia serikali na kututukania viongozi. Lazima tuwaheshimu viongozi. Kiongozi yoyote awe wa chama chochote, kuheshimiwa ni jambo la lazima kwa kanuni ya dini yoyote. Hilo la kwanza lazima tulijadili. Kumekuwa na watu ndani wakiwapa nguvu wale watu wa nje, na kumekuwa na vyombo, baadhi ya vyombo mpaka viongozi wa dini zote, sio wachungaji, sio Waislamu, sio Wakristo peke yao, baadhi, sio wote, wanasapoti hayo mambo kwa kutaka kuwafurahisha watu. Hivi kweli ukasapoti mtu anayefanya vurugu katika nchi yako kwa kutukana watu matusi ya ngoni? Hiyo ndio sera ya chama? Utaingia Ikulu kwa kutukana watu? Haiwezekani. Haya lazima tuyajadili, ni vyanzo vya kutaka kuleta vurugu. Wengine wamewekwa huko Kenya, wanataka kulinganisha Tanzania na Kenya. Sisi hatuli milungi jamani hapa. Watanzania wote vichwa vyetu viko vizuri, hatushindii malungi. Mtu anakuambia kwamba Tanzania na Kenya, Kenya wako mbali, wako mbali kwa kipi? Mimi nimekaa Kenya mabwana, naijua, nimekaa Nairobi, nimekaa Nakuru, nimekaa Eldoret, nimekaa Mombasa. Tulikuwa na ndugu yangu Abubakar Kado, tumekaa naye Nairobi pale Eastleigh. Tumekaa South B. Kenya ukimwona mtu anakula milo mitatu, na kama wanapinga wananiangalia hapa live, Msomali, Mwarabu, Muhindi. Ukimwona Mkikuyu au ngozi kama yangu anakula milo mitatu, basi anaweza akawa ni Mkikuyu, wale waliowaiwai zamani, royal family, ile familia labda ya rais. Kenya watu wanashindia sukuma wiki na kideri. Sisi hatushindii sukuma wiki nchi hii, tunashindia chakula. Kwa hiyo mambo kuifanyisha Tanzania na Kenya si sahihi. Na serikali haziongozwi kama uniformu ya jeshi. La pili lazima tulijadili. La tatu na lingine la nne au la tano, kumekuwa na mfumo mbovu kabisa hata vyombo vya habari. Nakwambieni ukweli na kushukuru nyinyi waandishi mmekuja leo. Waandishi wa habari wa nchi hii ndio chanzo cha migogoro na vurugu. Na hata yale mauaji yaliyofanyika Kenya, na kuelezeni wazi bila chenga, yalisababishwa na vyombo vya habari. Na kuna mwandishi wa redio moja Kenya na hifadhi alikamatwa akapelekwa Hegi. Yeye alikuwa anatumia chombo cha habari kufanya uchochezi kwa lugha, kwa kutumia lugha ya kwao. Tanzania tunaeleza ukweli, vyombo vingi vya habari vinanunuliwa na watu wanaotengeneza chuki dhidi ya serikali. Ukiwaita kwenye mikutano kama hii ya viongozi wa dini wanaotaka kuzungumzia amani, wale waandishi hawaji, au wakija hawatoi. Huu ni ukweli, na tutafika sehemu tutavitaja hivyo vyombo, tunavijua, vipo vingi sana, tutavitaja. Na wengine wako paka Zanzibar wanajifanya watembea na msafara wa Rais Mwinyi, kumbe wamo wanatengeneza ajenda za siri, na kila kukicha wanawapigia mabwana zao ili wawatumie mshiko kutoka nje, kwa sababu haya yote yanayofanywa nchi hii ya vurugu yameandaliwa na mashirika ya Ulaya yasiyokuwa ya kiserikali, yana finance pesa, yana support pesa, ili watu tuivuruge nchi kama ilivyovurugwa Libya. Libya kama Libya, msifikiri mabwana walivuruga wa Libya wenyewe. Libya ilivurugwa na Walibya wanaokaa nje na Libya, kama hivi Tanzania. Kuna watu wako Marekani, wako Japani, wako Nairobi Kenya, wako Uingereza, kazi yao ni kutengeneza clip ndogo ndogo kuwataki watu ndani ya nchi. Hakuna muuliza wewe bwana, sasa sera ya kumwataki mtu hiyo ndio itafanya kweli upewe serikali? Sasa haya ndio tumekuja kuyajadili, lakini kuna vyombo vinajiita haki za binadamu. Haki za binadamu, na nyinyi kuweni wa kweli. Kwa akili ya kawaida tu ndugu zangu, haki za binadamu msifikiri ziko upande mmoja, ziko kote. Watu haki za binadamu Viongozi wa nchi wanapotukanwa hamsemi kitu, mmetulia. Lakini wale wanaotukanwa wakisema washughulikiwe kwa njia za kisheria na kikanuni, haki za binadamu mnasimama mnatetea sana na kulani watu. Watu wa haki za binadamu, kuweni wa kweli, mwogopeni Mungu. Hili ni taifa letu sote. Hii nchi ikiingia kwenye matatizo, hakuna wa kwenda kanisani wala msikitini. Hakuna haki za binadamu wala haki ya nani. Waandishi wa habari, kuweni wa kweli. Nchi ikiingia kwenye matata, nyinyi hamwezi kushika kamera wala mtopata nafasi ya kuchukua mtu anayezungumza, mtakuwa mnapiga picha maiti. Hata nyinyi mtakuwa katika hali ya hatari. Kwa haya ndio tumekuja kuyajadili hapa. Tunawataka, tunaombeni sana Watanzania wenzetu, siku ya tarehe 29 nendeni mkapige kula. Nendeni mkapige kula. Acheni kulishwa maneno yasiyokuwa na maana. Sisi binafsi kama viongozi wa dini tunasema hatuna chuki na serikali wala na chama chochote kabisa. Na kama mtamwaga damu basi mwageni damu, na damu itakayomwagika tunasema kama maneno aliyosema Pilato wakati anamhukumu Yesu. Pilato alinawa maji akasema, nanawa maji haya, damu ya huyu mtu mtakayoimwaga itakuwa juu yenu na vizazi vyenu vijavyo. Sisi hatutohusika, tunanawa maji. Na wale wote watakaoendelea kuinjinia mapambano, sisi tutawanukuu. Baada ya matatizo Hague lazima waende. Wala mtu asidanganye kwamba Hague watakwenda viongozi wa serikali tu, hata wewe unayechochea. Na kumekuwa na sera za kuambia watu kwamba tutetee wanyonge. Hivi mnyonge ni nani hapa? Kwa sababu tulizane, anayekwambia tupiganie wanyonge anatembea na Lexus na nyuma na bodyguard, anakwambia yeye mnyonge huyo. Sasa unaweza ukashangaa, na ana chama kikubwa cha siasa, anachukua mshahara karibuni milioni 10, anatembea na Lexus au V8, ana nyumba nzuri ya kisasa, anakula na kusaza, watoto wake wako Ulaya, yeye yuko hapa anasema tunatetea wanyonge na mimi ni mnyonge. Wewe mnyonge kweli? Kazi ya kutetea wanyonge ni kazi ya viongozi wa dini na ilifanywa na mitume, na wanaofanya kazi hiyo ya viongozi wa dini ya mitume ni viongozi wa dini. Sasa nimeona mzee wetu Fahmi Dovutwa, mwanasiasa mkongwe, naye ameingia kishafika. Sasa niombe nimkaribishe baba askofu aseme, kwa sababu ana haraka na amekuja kwa heshima ya kikao hiki. Ana mambo mengi sana. Leo ni siku ya Alhamisi, ana mambo mengi mengi ya kiimani. Amekuja kwa kutuheshimu na kuheshimu kwamba haya tunakwenda kuzungumza ni kwa maslahi ya taifa, sio ya kwake. Kwa hiyo Watanzania, naomba mumsikilize kwa makini sana baba askofu. Karibu baba.
Hapo hapo akae, sogezee.
Ya, nashukuru sana ndugu Mwaipopo kwanza kabisa kwa ajili ya mwaliko huu na kwa ajili ya mdahalo huu ambao ni wa muhimu sana kuzungumza juu ya taifa letu la Tanzania. Taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo kwanza limebarikiwa na Mungu, na waasisi wa taifa hili walitujenga katika msingi mizuri ya amani, upendo na mshikamano, na ndio maana tumefika hapa tulipo. Jambo ambalo napenda kuzungumza, ndugu yangu Mwaipopo amezungumza, nianze na swala la amani. Nizungumze kwamba sumu huwa haionjwi. Ukionja sumu unakufa. Unaweza ukaonja kitu chochote kile ukatesti ladha, lakini sumu haionjwi. Kwa nini nasema maneno haya? Hakuna kitu cha msingi na cha maana katika maisha ya mwanadamu kama kitu kinachoitwa amani. Amani ikiondoka, huwezi kufanya biashara. Amani ikiondoka, huwezi kwenda ofisini. Amani ikiondoka, huwezi kwenda shambani. Amani ikiondoka, huwezi kwenda kumsalimia mjomba wala shangazi. Amani ikiondoka, huwezi kwenda kanisani wala msikitini. Na ndio maana mwandishi wa kitabu chetu sisi cha Biblia katika kitabu cha Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Oh. Kumbe amani inatafutwa kwa bidii. Amani ikitafutwa kwa bidii haishii tu kutafuta kwa bidii, na kwa sababu umepata kwa bidii lazima ilindwe kwa bidii. Haya yanayoendelea ni ya kuvuruga amani, na mara zote wachochezi wa kuvuruga amani huwa hawapo pindi amani inapokuwa imepotea. Ndugu zangu wa Tanzania, Na wote mnaonisikiliza, mzee wangu aliwahi kuzungumza, rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ya kwamba akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Ushawishi mwingi sana umewafanya watu watoke kwenye mstari, lakini ukweli ni kwamba amani ikipotea hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana lazima tuombe Mungu juu ya amani ya taifa letu la Tanzania, lakini tuwe na hofu ile ya Mungu ndani yetu. Na mara zote panapotokea chaguzi za namna hii, baada ya kila miaka 5 kunakuwa na vurugu za kila namna. Tusivurugiwe ama tusichanganywe, tusimame katika amani yetu. Na kama jinsi ambavyo tunajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulishakubali kuwa na vyama vingi, na kila chama kina sera zake na kila mtu ana haki ya kunadi sera yake, lakini final ni tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa tusiharibu kabla tujafika katika hicho kipengele. Ninaombeni sana, ninaombeni sana, yoyote anayenisikiliza, hata kama hayupo mtu mwingine asikilize, wewe unayenisikiliza, kuwa barua ya kuambia wengine namna ya kuilinda tunu ya amani ya taifa letu la Tanzania. Nataka kuongea jambo jingine ambalo liko mbele yetu tarehe 29 Oktoba. Ni haki ya kila Mtanzania kupiga kura. Ni haki, na haki hainunuliwi kwa fedha. Ndio maana tumehamasishwa na tunaendelea kuhamasishana kwamba ili upate kiongozi bora, sio bora kiongozi, lazima uweze kupiga kura. Ni kweli kila chama kina nadi sera zao nzuri, hakuna sera iliyo mbaya, lakini final tarehe 29, Biblia inasema katika Mithali 18:18, kula ukomesha mashindano. Katika mashindano yaliyopo sasa hivi, kila mtu, mimi mkinichagua nitafanya hiki, mimi nitafanya, sio dhambi, lakini final ni tarehe 19. Tutampataje rais ama tutampataje mbunge ama tutampataje diwani? Ni pale Mtanzania anapochukua hatua ya kwenda kwenye kituo cha kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Kiongozi anayemtaka, sio kwa kushawishika. Wala usiibe nafasi yako ya kupiga kura, maana ukiibiwa kwa fedha umepoteza haki yako ambayo ni ya miaka 5 tena mpaka uchaguzi mwingine utakapoweza kufika. Kwa hiyo mimi nijaribu kueleza, ni muhimu sana tusipuuzie, japo vipo vitisho vinavyoweza kuwatisha watu ili wasitokee katika uchaguzi. Hebu tuachane na hizo sera za vitisho. Ni haki yetu sisi wa Tanzania, ni haki yetu kila mtu. Ndugu zangu wapendwa, mimi nijaribu kuzungumza kwamba amani inapoondoka na vurugu zikiwepo katika nchi, mwenye kupata shida ni mwanamke na mtoto. Wanaume wote tunaweza tukakimbia tukaenda nchi jirani, lakini huyu mama hawezi kukimbia akaacha watoto. Tutakuwa tumefanya nini? Tujifunze kwa nchi ambazo hazina amani. Tujifunze tu, hata kama kusoma hujui, basi tazama kwa macho. Amani ikiondoka hakuna maendeleo. Amani ikiondoka hakuna chochote kinachoendelea. So tuwaombe sana kwamba tujitokeze, tujitokeze. Na sisi kama viongozi wa dini tusiingie kwenye ushabiki usiokuwa na tija, yamkini kwa kuahidiwa hela au kwa mambo fulani. Tusimamie haki. Kazi ya kiongozi wa dini kusimamia haki ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu kuisimamia haki, na hii haki ndio itakayoweza kudumu katika taifa letu la Tanzania. Jinsi alivyosema mwenzetu hapa Mwaipopo, ni kweli inaumiza sana kama Watanzania kwa viongozi wetu ambao Mungu ameweka madarakani kutukanwa matusi kwenye mitandao. Hatufurahii. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais anachorwa kama katuni, hatufurahii. Mimi nishukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, ni rais mwenye hekima, ni mwenye kifua ambaye hapendi kushambulia, kurudisha mashambulizi. Lakini sisi kama Watanzania lazima tuweze kuichukia hali hiyo. Anapotukanwa kiongozi wetu, umetukanwa wewe.
Naam.
Narudia tena hiyo point. Anapotukanwa rais wetu anayetuongoza, ni wewe umetukanwa.
Naam.
Kwa hiyo usipende kusapoti ujinga ama upuuzi unaoendelea, maana hutaleta tija katika taifa letu. Taifa letu ni taifa lililobarikiwa, Taifa lenye amani. Lakini bii yake huwa nashangaa, ni mtu wa kuperuzi sana kwenye mitandao, lakini utakuta Watanzania ambao wako nje ya nchi nao wanaiponda nchi yao. Ni sawasawa na mtoto anayemtukana mama yake aliyemzaa. Una akili unapomtukana mama yako aliyekuzaa, hata kama kuna shida, kuna namna ya kutengeneza, kuna namna ya kushauri. Kwa hiyo mimi ni wataka wa Tanzania tusisapoti vitu ambavyo havileti tija. Katika nchi zilizotuzunguka zitatushangaa kusapoti vitu ambavyo havina tija. Tuendelee kuomba kila mtu kwa imani yake ili amani idumu, na ikifika tarehe 29 Oktoba kila mtu akajitokeze, akapige kula, akamchague rais ambaye au kiongozi ambaye anamtaka. Akimaliza arudi nyumbani, asiende kwenye vijiwe kushabikia. Tusingelipenda kuwa na taifa lenye watu ambao wamevunjwa miguu, wenye ulemavu. Tunapenda kuwa na taifa ambalo watu wanaweza kufanya kazi kwa kusonga mbele. Jambo la mwisho ambalo napenda kuzungumza, tunawapenda sana waandishi wa habari, maana waandishi wa habari ndio wanaweza kutufikishia habari na watu wakajua nini kinaendelea. Niwaombeni waandishi wa habari, ndugu zangu, usitumie kalamu yako kuwa kichochezi cha vita. Andika habari ambayo ni ya kweli na habari ambayo haitoashiria vichochezi vya kuondoa amani katika taifa letu la Tanzania. Kama jinsi ambavyo Mwaipopo amezungumza, ni kweli kabisa, asilimia kubwa mahali penye migogoro, waanzilishi waliochukua dumu la petroli kwenda kuzima moto ni waandishi wa habari. Moto hauzimwi kwa petroli. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari, mnapopeleka habari ambayo kuwafungua watu kuelewa, itasaidia sana kufungua ufahamu na itasaidia sana watu kuelewa nini kinachoendelea katika taifa letu Tanzania. Mungu aibariki taifa letu la Tanzania. Mungu abariki viongozi walioko madarakani. Hata swala la uchaguzi Mungu akalitangulie na Mungu akalifanikishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwamba naiomba serikali kama shekhe kwamba haya si maandamano kwa mujibu wa utaratibu wa maandamano. Wakitaka kufanya maandamano waende wakaombe kibali, wakipewa wataandamana na serikali itawapa maelekezo, lakini kama utaratibu haupo, hii ni fujo. Ni lazima wananchi wanaopenda nchi hii wasiwe upande wa hao watu. Na sasa hivi tumegawanyika makundi mawili, kundi la wanaotaka amani na kundi la wasiotaka amani. Na hawa wasiotaka amani tutawajua tarehe 29. Tunawasubiri waingie barabarani, na serikali isipowachukulia hatua, sisi wenyewe tutaingia front kupambana nao, kuwazuia, kwa sababu haiwezekani wananchi asilimia milioni 61 nchi iharibiwe na watu wahuni wachache. Kwa hiyo niseme hili jambo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza kwa uchungu kama shekhe ambaye kwanza siogopi, lakini kama alivyosema Baba Askofu, tuna watoto nyuma yetu, tuna wakina mama. Nchi hii ikiharibika tunakwenda wapi? Kwa hiyo ifike mahala lazima kila mmoja asimame kukemea, na ndio maana tumesimama hapa kama viongozi wa dini, tunasema hatutaki fujo. Kama kuna mabadiliko yoyote tutasubiri baada ya uchaguzi. Na nimeona katika ilani ya CCM wanasema baada ya uchaguzi watakuwa na tume ya maridhiano. Tuna haraka ya kwenda wapi? Lazima tuwe na subira, tuwe na subira, tusubiri uchaguzi uishe, tutakaa tena, tutajadiliana. Nakumbuka kama awamu ya 5 Kikwete aliruhusu baraza la katiba, serikali ikatumia bilioni 300 kwa ajili ya kupata katiba mpya. Hawa hawa wanajiita wapinzani wakatoka bungeni, mchakato ukafa, wakaja na agenda zao wakatuvuruga, lakini pesa ya umma imetumika. Sasa mchakato ule ule unaweza ukaendelea tu baada ya uchaguzi, na sisi kama viongozi wa dini tunaishauri serikali. La mwisho, kwa sababu tuko wengi hapa, natoa ushauri kwamba kuanzia leo, na mimi naomba, tuna mufti wetu anaitwa wa BAKWATA Sheikh Zuberi, tunamuomba, maana kiongozi haamrishwi, atoe amri kwa maimamu wote wa misikiti nchi nzima. Tumebakiza wiki 3 katika uchaguzi. Kila imamu lazima atoe hotuba kuzungumzia amani, na waonye watu, vijana wetu ambao wana jazba, wengine hawana elimu, hawajaelimishwa vizuri, kutokujihusisha na machafuko. Lazima wawaeleze waumini wao kwamba watu wajiepushe. Hiyo ni kazi ambayo tunamwomba Sheikh wa BAKWATA alifanye hivyo. Kwa upande wa Wakristo nao wanafanya, na imani kabisa kwenye makanisa wanawaambia watu wapige kura kwa amani, waondoke kwa amani. Na ndio maana tumekusanyika hapa.
Tuna maaskofu, tuna wachungaji, tuna watu mbalimbali ambao tuna uchungu wa nchi hii, na hatutojali kauli za wale watu kusema sijui ni chawa. Hapana, nchi ikishavurugika. La mwisho, Rwanda, wale Wahutu waliwaua Watusi 800,000 ili wao wakomeshe nini utawala wa Watusi, wao wachukue nchi. Matokeo yake wamepigana, nchi hawakuipata. Wakaja watu wengine, lakini mpaka leo maumivu ya mauaji ya kimbari leo yanawatafuna mpaka Wanyarwanda mpaka leo. Sasa ndugu zangu, kwa hayo machache niliyozungumza, na kuombeni kwa hisani zenu, ndugu waandishi wa habari mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje, tusaidiane katika hili kama alivyosema ndugu yangu askofu hapa, ili nchi iendelee kuwa ya amani. Tusitumie vita kupata haki. Tutapigana na nakupeni kitu kimoja. Huku nchi hii, ndugu waandishi wa habari, tuna Waislamu sisi. Na sisi Waislamu tumegawanyika makundi mawili. Kuna Waislamu wengine hawaambiliki. Vita ikianza hapa ni miaka 100 ndio wa kuituliza atakuwepo hapa. Sio, mnielewe vizuri eh? Kuna watu wanasubiri tu. Na katika Wakristo kuna makundi yao vile vile. Pengine wanatamani nchi ivurugike tu wapate sababu. Tutapigana hapa miaka 100 ndugu zangu. Hatutakuwa tena na nchi hapa. Kwa hiyo tumeongea kwa uchungu, lakini sote tuna nia moja. Maaskofu na sisi tunajenga nyumba moja, tusigombee fito. Kwa hiyo nakuombeni kwa hayo machache, nimuombe Mwenyezi Mungu ajalie kikao hichi kiwe chenye kheri na ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, na Mwenyezi Mungu awawezeshe sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana Watanzania. Uchaguzi uwe na amani tarehe 29 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutupa uhai kufika hapa katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na Sheikh Mwaipopo. Lakini tunampongeza sana Sheikh Mwaipopo kwa sababu mwaliko ulikuwa kwa muda mfupi jana. Baada ya kupata simu yake nikamwambia nitakuja kwa sababu tunazungumzia amani. Na nyote pia mlofika, mababa askofu, wachungaji na mashehe, tunajua mmeacha madhabahu zenu, mmeacha waumini wenu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya wito, na wito huu ni ibada, na ibada hii ni kwa ajili ya taifa, kwa sababu taifa hili kama likianguka na kuteketea, hakuna mchungaji, hakuna shekhe, hakuna mhubiri yoyote atakayeweza kuwahubiria waumini wake ili waweze kuchukua neno la Mungu. Mimi nina dakika 3 wala sio 5. Kwanza, nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi sana, na baadhi ya nchi nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Mwaipopo katika nchi ambazo zina vita. Nimekwenda Kongo, Kongo nimetembea nchi nzima 1999, 1999, kwa Kifaransa wanasema 1999. Niliingia katika taifa la Kongo, lakini sikuishia Kongo, nikaingia Angola. Angola nikafika Nzaji, nikafika Dundu. Haya ni mataifa ambayo yana vita muda mrefu, toka watu wanazaliwa mpaka wanakuwa. Hayo ni mataifa, ni vita tu. Savimbi vita, kipindi cha Kongo, Mobutu wakati uko hai, vita vilikuwa ukanda mdogo sana. Na nilibahatika wakati mzee Laurent Desire Kabila anapigwa risasi, mimi niko Kongo Kinshasa. Na nilipata bahati ya kuingia Kongo, nimeiona vita ni jinsi gani ilivyoweza kulila taifa lile. Wanakula mlo mmoja kwa sababu ya vita. Imegawanyika nchi ile, Tshisekedi anatawala maeneo yake na wale waasi nao wanatawala maeneo yao, tena yenye uchumi, ikiwemo Goma, ikiwemo Kisangani, ambayo maeneo hayo government ya Kinshasa ilikuwa ikitegemea kwa asilimia kubwa kuendesha serikali yake. Lakini leo nchi imegawanyika. Nchi ile imefikia stage mpaka Rais Kabila, ambaye huyu alifanya mambo makubwa, ameambiwa kwamba na mahakama ya kijeshi atanyongwa. Tumeona baraza la maaskofu limekaa, kwa sababu ni viongozi wa dini, wamekosoa ile hukumu, wakasema mmekosea, kipindi hiki ni kipindi cha amani. Kabila ana wanajeshi wako ndani ya jeshi, Kabila ana ushawishi ndani ya nchi, hamwezi kumnyonga kwa kutoa hukumu kwa kutaka kumuua kiongozi mkubwa kama huyu. Mimi nitazungumza makundi matatu. Nitazungumza waandishi wa habari kwa kifupi, nitazungumza wanaharakati Kwa kifupi, nitazungumza wanasiasa kwa kifupi, nitazungumza viongozi wa dini. Haya makundi ndiyo makundi yanayoharibu nchi. Wanahabari kwa sababu ya kutafuta view, wanahabari kwa sababu ya kutafuta wafuasi, anaweza akaposti habari ambayo anajua kabisa haina ukweli. Habari hii inaweza ikaligawa taifa, habari hii inaweza ikawa haifai katika maadili ya Mtanzania, lakini kwa sababu mwanahabari anataka alipwe na YouTube, ataiposti ile habari kwa ushawishi, anajua watu wataiangalia sana. Leo kila mmoja ana simu hapa, ingia katika mitandao ya jamii, habari zenye kuwa na view nyingi ni habari za uchokozi, ni habari za uchochezi, ni habari zisizokuwa na maana, ni habari za matusi. Hizo ndio habari zenye view kubwa. Lakini viongozi wa dini baadhi yao tumeona katika mataifa tuliyokwenda. Mimi nimekwenda Rwanda, nimekwenda Burundi, katika mataifa ya Afrika nimetembea mataifa zaidi ya 15. Mwaipopo anajua tumetembea na tumeona ni jinsi gani baadhi ya viongozi wa dini na wanahabari waliweza kutumika kutoa ushawishi katika redio zao, katika madhabahu zao, iwe msikitini ama kanisani, kwa kushawishi watu kwa sababu ya dini au kwa sababu ya ukabila. Sasa leo tuna vita ya siasa na demokrasia ambayo wao wamekuwa wakiita. Ogopa sana vita ikija kuingia kwenye dini, hiyo ni vita mbaya. Leo Sheikh Mwaipopo amefanikiwa hapa, tunakaa na baba askofu, tunakaa na wachungaji, viongozi wa dini wanafanya makongamano na mashehe kwa sababu ya kuhubiri amani. Amani ikiisha hapa Magomeni tulipo, hautosikia raia, hautosikia gari, hautosikia daladala. Hapa wanajani wanajeshi, na wanajeshi watakaoingia, wapo baadhi ya vibaka watavamia katika hayo mapigano, watavunja nyumba za watu, wataiba maeneo ya watu, watawanajisi watu, watafanya ubakaji. Na huo tumeona katika nchi ya Kongo na mataifa mbalimbali ikiwemo Angola, nimefika na Msumbiji. Mmeona juzi kikundi kidogo kimeingia Mocímboa da Praia, kikaingia Mueda, kimefanya uharibifu mkubwa sana. Miaka 7 nyuma tulikuwa na Sheikh Mwaipopo, tumefika mpaka Nampula, tukafika mpaka Maputo, tukafika mpaka Pemba. Kagame ndio ameenda kusaidia na majeshi yake, amani imerudi katika nchi ya Msumbiji. Sasa tunapozungumzia, na wasihi sana viongozi wa dini na wanasiasa, kabla ya kutamka tamko lako, idha arata an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan faamdhi wa in kana sharran fantahu. Kabla ya kulitamka jambo, angalia mwisho wake lile jambo unapotaka kulitamka. Kama jambo lile ni la kheri, basi lifanye, na kama jambo lile ni libaya, basi liache. Kwanza, kabla ya kutaka amani ivurugike, kila mwenye mtoto mdogo nyumbani analea, kila mwenye mke nyumbani ambaye ni mkewe, kila mwenye mzazi ambaye anamhudumia kijijini, fikiria kwanza mtoto wako, fikiria mzazi wako, fikiria mke wako, fikiria na wale ambao wewe utoke ili wao waweze kupata kipato cha kula. Ukiwafikiria wale, hautokuwa na ushawishi wa kutaka kuvuruga amani ya taifa lako. Leo ukienda Pyongyang katika nchi ile ya Korea, mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook hakuna. Na hapa mitandao ya kijamii imekuwa na ushawishi mkubwa wa kutaka kuvuruga amani, ikiwemo TikTok, ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube, ikiwemo na WhatsApp na mitandao mingineo. Lakini mitandao hii, mimi kama binafsi ningekuwa na uwezo, ningeomba vyombo vya mamlaka husika vimshawishi amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wetu anagombea, kwamba vyombo hivi vya mitandao siku 5 kabla ya uchaguzi mitandao izimwe, kwa sababu ndiyo yenye ushawishi mkubwa wa kuleta vurugu katika taifa la Tanzania. Inakuwaje leo mtu yuko Marekani anaorganize watu hapa Tanzania? Inakuwaje leo mtu yuko Kenya anaorganize hapa watu Tanzania, na watu wengine bendera fata upepo? Sasa wale bendera fata upepo ndio wanakufaga kama kuku. Nenda kapige kura tarehe 29, rudi nyumbani kwako kapumzike, kasikilize nani anayefaa kuchaguliwa, nenda kamchague. Usiingie katika mkumbo wa kumtukana rais, usiingie katika mkumbo wa kutukana viongozi. Leo ukizungumza hivi wote tunaitwa machawa. Sasa mnataka tuwe machawa.
Sisi tunaitetea nchi, tunazungumzia amani, tubaki katika madhabahu zetu, tuwahubirie amani watu wetu. Na wanasiasa tunawasihi na nyinyi kuweni na kauli nzuri ambazo mnajua kauli hizi hazitolivuruga taifa hili. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwaipopo, Rais amesema baada ya uchaguzi siku 100 kutakuwa na maridhiano. Hakuna kauli nzuri kama kuzungumza. Uislamu unaruhusu watu wanapogombana wakae, wazungumze, wajadiliane, kila mmoja atoe tofauti yake. Na wasihi wanahabari, na wasihi wanasiasa, na wasihi viongozi wa dini mpo hapa, na wasihi na vijana wa Tanzania ambalo ni taifa la kesho. Amani ni tunu kubwa sana, ikipotea kuirudisha kwake kasi yake ni kubwa. Tembeeni muone mataifa na mataifa jinsi gani yamegawanyika kwa sababu ya amani yao imeondoka, na kuirudisha ni kazi kubwa. Ndugu zangu, mababa askofu, nawaomba tusihi sana kuliombea taifa letu, tusihi sana kuwaombea vijana, tusihi sana kutoa maneno ya maadili katika makanisa yetu na misikiti yetu, tutafanikiwa. Nashukuru Sheikh Mwaipopo, mimi sina maneno ya kusema. Maneno yangu wanahabari, viongozi wa dini, wanasiasa na wanaharakati, hawa wanne ndio watakaolivuruga hili taifa letu la Tanzania. Kama watatulia, taifa litakuwa na umoja. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tunakula milo mitatu. Mimi nimeondoka asubuhi, nimekunywa supu chapati tatu, nikaongeza na chai na maji ya kunywa. Maana yake hii nchi ni nzuri. Nchi ikivurugika, hata hiyo supu utakuwa huioni. Mungu akubariki Sheikh Mwaipopo, Mungu awabariki wachungaji, Mungu akubariki Sheikh Kada, umezungumza maneno mazito. Mimi sina maneno, tumemaliza. Tunataka tuendelee kunywa supu, tuendelee kuwa na amani yetu. Asanteni sana.
Asante, asante, asante.